Yes, ukishamaliza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unafanya haya mambo. Haya yatakusaidia kwamba kuepukana na UTI za mara kwa mara pamoja na fungus za mara kwa mara. Ukishamaliza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unaosha uke au uume mara baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia ukishamaliza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unakunywa maji mengi, kwa sababu mtu anaposhiriki tendo la ndoa anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo anapotumia nguvu kubwa anapoteza maji mengi pale anapo sweat au anapotoa jasho. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji mengi ili kurejesha yale maji ambayo yametoka baada ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini kitu kingine, baada ya kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unaenda kukojoa, yani upate mkojo. Hii itakusaidia kuondoa wale bakteria wabaya ambao waliingia wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia ukishamaliza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unalala au unapumzika. Hii itakusaidia kuweka mwili sawa au kurefresh, lakini pia kurudisha nguvu. Lakini pia kitu cha mwisho kwa wanawake, hakikisha kwamba unapanua miguu, yani una relax, unaiachia ili hewa ipite, ili uweze kurudi katika hali ya kawaida au uwe vizuri. Usisahau kushare, kulike na comment ili wengine waendelee kujifunza. Karibu sana.